Wetu wa ngumi. Lakini kitu cha pili ambacho tungependa Watanzania ama wadau wa michezo wafahamu ni tukiwa tunaendelea kufanya mabadiliko mbalimbali katika mchezo wetu wa ngumi ni kwamba tunapenda kuchukua fursa hii kueleza wadau wa mchezo wa ngumi mambo mbalimbali ambapo kamisheni inayafanya ama inaendelea kuyafanya na kuendelea kuwaeleza wadau wetu. Tumekuwa tunafanya vikao mbalimbali na wadau wetu wa michezo kwa maana ya kwamba mabondia, mapromota na kupeana maelekezo ambayo ni ya kila siku, tunaamini yatatusaidia katika kupelekea mchezo wetu wa ngumi kwenda kwenye njia ambayo ni sahihi. Moja ya maelekezo ambayo tunawapa na tunaendelea kuwasisitiza ni kwamba kuanzia sasa mdau yoyote anayehusika na ngumi za kulipwa ni lazima awe na leseni ya TPBRC kwa maana ya kamisheni ya ngumi za kulipwa. Yaani mdau yoyote ambaye utamuona kwenye ulingo anatoa huduma ni lazima awe na leseni ya kamisheni ya ngumi, kwa maana ya kwamba tukisema wadau wao ni kuanzia mabondia, mapromota, madaktari, wale watu nini wale wadada wanaopitisha
Nani card girls.
card girls na wengine wote, na tumekuwa tukiwasisitiza na tunashukuru kwamba wamekuwa wakitekeleza hilo. Tunatumai kadri tunavyokwenda mbele tutafanya vizuri zaidi. Lakini tumekuwa na mazoea ya kuanza ngumi zetu muda watu wamekwenda kulala. Tunasema ngumi zinapigana tarehe 23, lakini tunakuta mpaka tuko tarehe 24 watu wanaendelea kupigana ngumi. Kwa hiyo tumetoa maelekezo kwamba michezo yote ya ngumi itaisha kabla ya saa 6 usiku. Mapambano yote ya ngumi za kulipwa Tanzania yatamalizika kabla ya saa 6 usiku, kwa sababu kuna taratibu nyingi sana ambazo zinatupa shida iwapo mchezo wa ngumi utakuwa utavuka tarehe ambayo umepangiwa kuchezwa. Lakini tumetoa maelekezo pia kwamba mapambano ya ngumi kwa yale madogo hayatakiwi kuzidi bout. Bout ni mapambano ama ni kwa Kiswahili kizuri tunasema
Unaweza kusema ni fight au
ni mzunguko, ni hizo fight yasizidi 15 idadi ya bout kwa mapambano madogo, lakini kwa mapambano makubwa isizidi bauti 10.
idadi ya bouts.
Sasa pamoja na taratibu zingine ambazo tunaendelea kuzisimamia, tunaamini haya ambayo tumeanza nayo yatatusaidia kurudisha mchezo wa ngumi katika njia sahihi, kwa sababu tusingependa mchezo wa ngumi uonekane ni mchezo wa kihuni, uonekane mchezo ambao labda watu wake wanaosimamia na watu wanaoutumikia ni watu ambao hawana weledi. Hivyo tunaamini tutakwenda kufanya kazi ambayo itaridhisha serikali na wadau wote ambao wametutuma kutekeleza jukumu hili.